Leo neema ya kutenda, neema ya kusema, neema ya kuomba, neema ya kufunga, neema ya kutafuta, neema ya kupenda, neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya jicho, neema ya akili, neema ya kutawala iongezeke kwako kwa jina la Yesu. Somebody shout and say hallelujah. Watu wanakuambia, inawezekana mumeo anakuambia we huwezi, bado mchanga sana. Mwambie neema ya Mungu itaniwezesha. Inawezekana anasema we huwezi kwa sababu umeokoka juzi juzi, mwambie neema ya Bwana itaniwezesha. Inawezekana anakuambia we huwezi kwa sababu mbishi sana, mwambie Mungu hawachagui watu kwa sababu ya matendo yao mema. Hakumkataa Esau kwa sababu ya mabaya, wala hakumkubali Yakobo kwa sababu ya mema. Alikuwa yungali bado tumboni mwa mamaye, hajawahi kufanya wema wowote Yakobo, na wala Esau hajawahi kufanya ubaya wowote. Lakini Mungu akasema nimemkataa Esau, nimemkubali Yakobo, sio kwa sababu ya matendo mabaya au mema, ili kusudi lake la kuchagua lisimame, kwamba huchagua amtakaye kwa wakati atakao, kwa sababu atakazo. Usijidharau. Haijalishi umefanya makosa mara ngapi, simama tuanze tena. Haijalishi umekosea mara ngapi, simama twende tena. Haijalishi umebezwa mara ngapi, simama twende tena. Umejaribu kwenda ukateleza ukaanguka, nasema simama tuanze upya tena. Umejaribu kukimbia ukaanguka kwenye matope, nasema amka twende tena. Umejaribu kukimbia wenzako wakakutega wakakuangusha, nasema simama kwenda tena. Umejaribu kukimbia ukashindwa kufika mwisho, nasema amka twende tena. Mungu anataka twende tena. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Twende tena, kimbia tena, run again, run again, kimbia tena. Nasema kimbia tena, run again. Sasa sema hey. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe Mungu ameumba malaika wanaweza kuamua watakao. Tukaona Baba Ibrahimu ana jicho, akatambua ni malaika, akazungumza nao. Malaika wale wakatoka pale wakaenda nyumbani kwa Lutu, wakamkuta Lutu yuko langoni analinda. Lutu na yeye kama alivyo baba yake mdogo, alipowaona malaika akatambua huyu sio mtu, huyo sio mtu, sio kwa matendo yao mema, no, sio kwa matendo yao mabaya, sio mtu. Lutu akawakaribisha mpaka nyumbani kwake. Alikuwa mlinzi wa zamu siku hiyo, akaamua kuacha lindo, akawakaribisha malaika mpaka nyumbani kwake. Lakini bila shaka alikuwa na mlinzi mwenzake ambaye hana jicho, anawaona ni wangoni wa kawaida, wagogo wa kawaida, lakini anaona hawa si binadamu. Akamwambia twendeni nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwake, wale malaika wakajifanya wanajua wanachofanya, wakamwambia kwamba sisi tutakaa nje kwenye uwanja wa wazi usiku kucha. Akamwambia kwamba kama mnaniona mimi ni mwema, twendeni nyumbani kwangu. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Lutu, watu wawili. Hebu sema watu wawili. Biblia inasema, haijasema malaika, inasema watu wawili. Ndiyo maana yale maneno kwenye Waebrania 13 mstari wa 2 kwamba watendeeni malaika matendo ya ukarimu, kwa sababu kuna wengine walifanya hivyo wakatendea malaika bila kujua. Kwa hiyo kuna watu kwenye Biblia alipokea watu akiwa anajua ni binadamu, kumbe ni malaika. Vivyo hivyo malaika wa giza, unaweza ukampokea mtu kuwa mume, kuwa rafiki, kuwa msichana wa kazi, kuwa partner wa biashara, kuwa dereva wa gari, kuwa mtunza bustani, au kukusuka au kukutengeneza, kumbe sio mtu. Ukajikuta unafanya matendo ya kibinadamu na mtu, lakini kimsingi unafanya na asiye mtu. Kama ambavyo asiye mtu wa mbinguni ukifanya naye jambo anaachia kitu cha kutoka mbinguni, ndivyo ambavyo Ibrahimu baba yetu alijihusisha na wasio watu, wakaachia mtoto akazaliwa Isaka. Vile vile unapojikusa unajihusisha na wasio watu wa kutoka kuzimu, na wenyewe wanaachia jambo la kutoka kuzimu, kitu kinazaliwa, ama ubishi, ama kutokuelewa, ama kukosa fursa, ama kukosa nafasi, ama mambo fulani ambayo hayatokani na wewe. Kumbuka, kwenye maisha ili yaende vizuri, sio kwamba unaomba sana, kwa sababu neema ya kuomba unapewa na Roho Mtakatifu. Sio stahili kuomba sana.
Sio kwamba unafunga sana, kwa sababu neema ya kufunga unapewa na yeye atoae. Sio kwa sababu ni mtakatifu sana, kwa sababu anayeleta utakatifu ni Roho Mtakatifu, sio wewe. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu anakupa neema, anakuwezesha na unakuwa mnyenyekevu zaidi, kwa sababu sio kwa nguvu zangu, sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yako. Ndiyo maana unapomwona mtu anajisifu, yeye si mtu wa Mungu, kwa sababu aliye mtu wa Mungu anajua haya hayatokani na mimi, hayatokani na kuomba kwangu ingawa naomba, hayatokani na kufunga kwangu ingawa nafunga, hayatokani na kulia kwangu ingawa nalia, hayatokani na matendo yangu ya haki ingawa ni muhimu, yanatokana na neema ya Mungu inayoniwezesha kufunga, inayoniwezesha kuomba, inayoniwezesha kulia, na baadaye Mungu awe yote katika yote na Kristo awe yote na ndani ya yote. Haleluya! Hiyo ndiyo maana ya mtu anayemjua Mungu. Sasa hebu sema yeye. Kwa hiyo wakaenda kwa Rutu. Walipofika kwa Rutu akawakaribisha nyumbani, akaacha lindo. Tukasema kumbe Rutu na yeye anawaona wale wageni, anasema si wa kawaida hawa. Wakaingia nyumbani. Walipoingia nyumbani, wageni hawa wako attractive. Somebody say attractive, yani wanavutia. Usiku wenyeji wote wa mji wa Sodoma na Gomora wakaanza kubisha hodi kwenye mlango, wanataka kuvunja mlango. Wanamwambia Rutu kwamba tunawataka wale wageni waliokuja kwako usiku huu, tunataka kuwaoa. Si binadamu, lakini wanataka kuolewa. Tukaanza kujifunza jambo, kumbe asiye binadamu ukikutana naye unaweza kumuoa, unaweza kuolewa naye. Tumeona kwamba wenyeji wa Sodoma na Gomora hawajaokoka, hawana macho ya kujua kwamba huyu si binadamu. Ndiyo maana wanasema tunataka wageni walio nyumbani kwako, tunataka kuwaoa. Actually, to be more serious, when you read the English Bible, English Bible inasema we want the visitors who came at your house, we want to have sex with them. Tunataka kuwa na mahusiano nao ya kimwili. Unaona? Kumbe anaweza kuwa sio mtu kabisa, lakini anaonekana ana sifa zote za kuwa na uhusiano naye, na ukawa na uhusiano naye, na yakatimia maandiko, aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, aliyeungwa na Kristo ni mwili mmoja na Kristo, na aliyeungwa na shetani ni mwili mmoja na shetani. Na hapo ndipo namkuta mtu anahangaika, anachechemea chechemea. Vyema havivutii. Unanisikia vizuri? Vyema huwa havivutii na havidumu sana. Ndio maana unakuta watu wazuri hawaishi muda mrefu. Mtu wa hovyo hovyo unamkuta anaishi muda mrefu. Ila ujue tu sumu haionjwi. Usiseme kwamba unajua mimi kwa kweli sumu haionjwi. And you know it is amazing, my people. Maneno haya nayo yasema ningekuwa nimeyasikia mimi mapema nikiwa nimeokoka nikapata mafundisho haya ya hatari sana. Nafikiri ningekuwa nimeshatimiza mwendo wangu tayari. Kwa sababu issue ya Mungu iko hivi, sio kwamba Mungu ameshakupa kitu. Spidi ya kukimbia utimize kwa haraka au kwa kuchelewa ni wewe. Unanielewa eh? Kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya chini ya uso wa nchi ambayo yako ndani ya kalenda yako ya mbinguni. Uyatimize kwa haraka au kwa kuchelewa, sasa ni wewe. Kuna wengine tembea yao ni polepole sana. Kwa nini? Anataka mafundisho ya free yasiyomgharimu. Nataka mimi niende Jumapili tu ili kusudi nisipoteze nauli sana. Mwingine anasema hapana, mimi nataka kila siku niyalipie mafundisho. Kwa kadi anapoyalipia mafundisho anapata supplement zingi. Ni kama yule ambaye sasa tuliachana naye Jumapili hajui haya ninayokuambia. Kwa hiyo wewe uliyekuja jana ukionana na mtu sasa hivi, kabla hujaingia naye mapatano, unawaza mara mbili kwamba is he a normal human being or an extraordinary being? Lazima uwaze kwamba hivi huyu ni mtu au sio mtu. Ile sauti ya Roho Mtakatifu inasikika kwako kwa urahisi zaidi kwa sababu tayari una mafundisho. Kumbuka, likiweko neno anakuwepo na Roho, ndiyo uumbaji unafanyika. Lazima liweko neno, awepo na Roho, uumbaji unafanyika. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote, hebu sema vyote.
Hebu rudia tena, vyote vilifanyika kwa huyo nani? Neno. Lakini ukifuatilia huyu neno aliumbaje, unakuja ugundua sasa kitabu cha Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaangalia aliumbaje mbingu na nchi? Unaanza kuambia nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Ehe, ametulia. Alipotulia ndio ikaumbwa? Hapana, mpaka Mungu akasema. Yaani Roho wa Bwana ametulia, anasubiri Mungu afanye nini? Aseme. Kabla Mungu hajasema, Roho wa Bwana alikuwa tu ametulia. Ni kiwanda kimekosa malighafi, ni cha kutengeneza kanga ila hakina pamba. Haziwezi kutengenezwa pamba eti kwa sababu kiwanda kipo, oili ipo, mafuta yapo, girisi ipo, lazima uweke malighafi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiwanda, lakini ili atengeneze, ashone, anahitaji neno. Mungu Baba alikuwa ametulia, mashine ya kusaga na kukoboa na kutengeneza, Roho Mtakatifu na yenyewe imetulia mpaka Mungu Baba aliposema na iwe nuru. Roho Mtakatifu akaondoka kwa kasi, akatengeneza nuru, akamwangalia Mungu Baba tena, leta material. Mungu Baba akasema na maji yakusanyike mahala pamoja, pakavu paonekane. Roho Mtakatifu akaondoka, akakusanya maji, akaweka hapa pa, akamwambia Baba sema tena. Akasema Bwana, na yale maji yaliyo chini yashuke chini, na maji yaliyo juu yaende juu, litokee anga. Roho Mtakatifu akaenda, anga likatokea. Na leo nikiwa nasema Roho Mtakatifu yuko hapa, nasema biashara yako iumbike tena, maisha yako yaumbike tena, magonjwa yako yaondoke sasa hivi, huduma yako imeshaumbika tayari, umeshakuwa mtu wa ajabu ambaye hajawahi kuishi. Wewe ni mtu peke yake, ni mwimbaji peke yake, ni mwombaji peke yake, ni mwenye duka peke yake. Uishi maisha marefu kwa jina la Yesu. Maneno haya anayosema sasa Roho Mtakatifu anayakusanya. Roho Mtakatifu yuko hapa, alikuwa anahitaji malighafi, malighafi ya kutengeneza tumbo lako lizae watoto viongozi, lakini amekosa neno, ingawa yuko hapa, ameyatamia maji, anasubiri neno litokalo kinywani mwa Bwana. Nami natamka neno, tumbo lako lizae watoto viongozi, tumbo lako lizae wachungaji, tumbo lako lizae mitume, tumbo lako lizae manabii, na mikono yako ilete fedha, na watoto watakaozaliwa wawe na akili katika uso wa nchi, kwa jina la Yesu. Irababasheke pashatapa. Kwa hiyo maneno yanayosemwa Roho Mtakatifu anayaconfirm. Hebu sema anayaconfirm. Rudia tena, anayaconfirm. Kaa kidogo. Kwa hiyo, na ndiyo maana ya maneno haya, that there's understanding, there's a frequency that you have to move. Kwenye mafundisho ya Mungu kuna mawimbi, hebu sema mawimbi. Kuna mawimbi ya ufahamu ambayo ukitembea na hayo, kila mwenye ufahamu akikusikiliza anasema huyo si wa kawaida. Kuna mawimbi ya maneno, ukimsikiliza mtu unasema huyu ni wa hapo. Na ukitembea kwenye ile mawimbi ya juu, frequency ya juu, una hit frequency ya juu, watu hawakuelewi. Sio kwa sababu wewe hueleweki, ni frequency wanayochezea ni tofauti na ya kwako. Kwa sababu ufahamu wa kufahamu, kama nilivyosema jana, kwamba unaweza kumuona mtu anatembea ila si yeye, sio wote wanao. Kwa hiyo mtu anaweza kumuona mtu anatembea. Mimi siku moja nilikuwa na Mwangela hapo, anasema tunatembea hapo chini barabarani, tukakutana na wanawake wamebeba masufuria wanatoka si wapi. Ufahamu wa Mungu na akili ya Mungu na macho ya Mungu yakanijia, nikamwambia Mwangela, huyu mwanamke aliye mbele sio yeye. Mwangela akasema imekwaje? Nikasema subiri wafike hapo. Alipofika hapo nikamwangalia yule mwanamke akadondoka chini. Alipodondoka chini nikamshika mkono nikamwambia amka. Alipoamka akatuuliza hapa niko wapi? Wenzake wakamwambia acha kuzingua, wewe na sisi tunakaa mtaa mmoja, tumetoka asubuhi kwenda pale chini TANESCO, tuna kibarua hapo cha mama ntilie, tumefanya tangu asubuhi, tunamtumikia mama mmoja, huwa anatulipa shilingi 2000, na mkononi mwako na 2000. Anaangalia kweli anayo, akaitupa chini, asema mimi hela sio ya kwangu, sijajui imekujaje mkononi. Mwenzake anamwambia umelipwa, sisi ni maskini tunalipwa 2000, tunapika kuanzia asubuhi mpaka jioni tunalipwa 2000.
Huyu akasema usinichezee, mimi sijawa na wewe. Mimi nilikuwa kwenye shimo nimelala usingizi. Akakaa na akasema, jamani, ananiuliza usingizi huu ni aina gani? Mbona mtu umelala hata ujinyoshi, hata ujigeuzi, unalala kama maiti. Nakushukuru sana kwa sababu umenijia kwenye shimo hilo ukanishika mkono. Wanabishana, mwenzake anamwambia hajakujia huyu, tumemkuta hapa na mwenzake. Ananiuliza mimi, hebu wewe, hebu sema uwe shahidi, eti hujanijia? Na mimi namwambia nimekujia. Kwa nini namwambia? Kwa sababu mimi ndio nimelituma neno. Hebu sema nimetuma neno. Ukilituma neno linavaa sura. Linaweza kwa sababu Mungu hana sura, unajua Mungu hana sura. Na Yesu wakati anaishi hakukuwa na video wala hakukuwa na picha, hakuna sura. Kwa hiyo unapolituma neno lina kawaida wakati mwingine linavaa sura yako, ili kusudi yule mtu ajue kwamba wokovu wake una uhusiano na mtu huyu, ili ajue wa kumfuata. Hiyo ndiyo maana yake. Hulituma neno lake, huwaokoa na maangamizi yao yote. Akasema wewe sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Akasema nenda na mtumishi wako amekwisha kupona. Alipofika kule akaambiwa mtumishi wako ameshapona. Akawauliza alipona saa ngapi? Wakamwambia jana majira fulani. Alipoangalia ndiyo muda ule ule ambao Yesu alisema nenda na mwanao amekwisha kupona. Nalituma neno kwenye biashara yako, nalituma neno kwenye ndoa, nalituma neno kwenye upweke wako, nalituma neno kwenye huzuni yako. Ligeuze huzuni yako iwe furaha, ligeuze masumbufu yawe nguvu, ligeuze laana iwe baraka. Ninalituma neno, nasema ndani ya tumbo lako nalituma neno, kwenye ukoo wako natuma neno, kwenye familia nalituma neno, naliamuru neno liende, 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 likageuze giza kuwa nuru, ligeuze laana kuwa baraka, mikosi kuwa ushindi, ligeuze, ligeuze, ligeuze falme ya Tanzania kuwa ufalme wa mwanakondoo. Nalituma neno, nalituma neno, tuma neno hilo linakwenda anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu, anga ya nne, anga ya tano, anga ya sita, anga ya saba, anga za juu. Nalituma neno lijae anga zote. Neno la Mungu ni kama moto na nyundo ivunjao vipande vipande. Nalituma neno la Mungu lijae anga zote, likupasue pasue, likutoboe toboe kwenye anga zote za juu. Nalituma neno linakupasua pasua na mafuta yako, toboa macho yako, toboa mikono yake, pasua miguu yake, pasua matumbo yake. Hey, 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 hey. Ikabashalala rekapashetetetesekepa herakapashetetete ka herabakapashetetetese ramakapasha. So lina, hebu sema linatumwa. Likitumwa lina macho, kwa maana neno la Mungu li hai. Mtu aseme li hai. Narudia tena, kwa maana neno la Mungu li hai. Mtu aseme li hai. Tena lina nguvu, sema lina nguvu. Ni kali, sema ni kali. Na ukali wake ni kama upanga ukatao kuwili. Na Biblia inasema lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na vitu vyote viuchi. Sema viuchi. Yaani vitu vyote havijavaa nguo mbele ya neno. Wewe valisha nguo unavyojua, likija pia hana nguo. Valisha nguo, manake ficha, ficha. Unajua kuna msemo wanasema tuonane wakati dunia imevaa nguo. Wanasema hivyo, tuonane wakati dunia imevaa nguo. Dunia imevaa nguo maana yake ni kwamba inapofika usiku usiku, wakati sasa hamuonani onani, dunia sasa imevaa nguo. Sasa ndio waonane. Wanasema kule Zanzibar, tuonane shehe, wakati dunia imeshavaa nguo, wakati wamejificha ficha. Nataka nikwambie neno la Mungu li hai, vitu vyote viuchi mbele yake. Yaani chochote unachofanya neno la Mungu li hai, vyote viuchi. Neno la Mungu linaweza kupanda mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, ya sita, ya saba, na likashuka mpaka kuzimu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, ya sita, ya saba. Ndiyo maana maandiko yanasema Daudi, niende wapi nijiepishe na uso wa Bwana? Akasema nikienda mbinguni, huko kiti chako cha enzi kipo. Akasema nikishuka mpaka pande za mwisho za kuzimu, huko miguu yako ipo. Niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Maana yake hakuna mahala pa kwenda, kwa sababu neno la Bwana linakwenda kila mahali. Mbele lipo, kushoto lipo, kulia ipo, nyuma ipo, chini ipo, juu ipo. Pigie Bwana makofi, haleluya. Kwa dakika chache sana, Kwa hiyo wakaingia Sodoma na Gomora. Watu wanataka kuvunja mlango. Wananchi wa Sodoma na Gomora wanavunja mlango, wanawataka wageni. Hebu sema wanawataka wageni ambao si watu, lakini wao wenyewe wanajua tu kwamba ni watu wazuri. Kwa hiyo tunaanza kuona malaika wa giza kama walivyo malaika wengine wanaweza kavaa umbo la mvuto, tunasema attraction. Unamwona mtu kila ukimwangalia unavutiwa na yeye, kumbe sio mtu. Na kumbuka vizuri, tuliangalia jana kwamba Yakobo alikutana na malaika. Alipokutana na malaika wakakabana, shikana kifuani, wakakumbatiana. Kumbe unaweza kukumbatiana na si mtu. Wakaanza kupigana mieleka, anaangushwa chini, kumbe unaweza kuangusha na chini na mtu si mtu. Kwa hiyo kukabana, kukumbatiana, kuangushana chini haimaanishi kwamba ndio mtu. Kuoga haimaanishi ni mtu. Kwa Abrahamu alioga. Kukula chakula haimaanishi ni mtu, alikula chakula. Kuzungumza haimaanishi ni mtu. Hiyo sio, mtawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao. Na ndio maana kuna watu ndani yao wako na sensitivity na watu wa Mungu. Kuna mtu ukimwangalia tu anainama, unauliza kwa nini kainama? Kwa sababu hali ya moyo inadhihirika kwa muonekano wa uso. Kama hujui, si somo langu, lakini the countenance of your face explains what is in the heart. Muonekano wa sura ya mtu unaweza kukupa mahala pa kuanzia kuna nini moyoni. Mchawi ukikutana naye au jambazi ukikutana naye, ukimwangalia usoni anainama, unaweza kupata mahala pa kuanzia. Hawezi kukuangalia hivi, hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ni madirisha ya nyumba. Aliye ndani ya nyumba anachungulia kupitia macho. Mimi niko ndani ya jengo, yule wa nje hanioni mpaka nikichungulia hivi. Kwa hiyo macho ni dirisha la mtu wa ndani. Macho ni dirisha la mtu wa ndani, anachungulia kupitia macho. Mtu wa ndani yangu akikuangalia hivi, ni mimi nimekuangalia, lakini amekuangalia naye kaa ndani yangu, unaona, usiniangalie. Ndipo alipowaona, walipomuona wakaanguka chini, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Walipomuona nini? Wanapomwangalia hivi wanaonana na yule wa ndani. The countenance of your face, the appearance of your face explains or suggests what might be in your heart. Sasa wale watu wanasema tunataka kuwaona wale wageni. Walipofika pale, baadaye Lutu akasema, jamani, samahani watu wa Sodoma na Gomora. Wakaanza kusema, wewe umekuja hapa kwenye hali ya ugeni, si mwenyeji hapa Sodoma na Gomora, unaanza kutufanyia vitimbi vya namna hii, tupe wale wageni haraka. Wakataka kuvunja mlango wa nyumba. Ndipo Lutu akawaambia, ninao binti zangu wawili ambao hawajajua mume, nitawapa wao mkawatendee kama mnavyotaka, lakini sio wageni waliokuja chini ya hema yangu. Wakasema, hatutaki binti zako, tunawataka wageni. Na ndio maana nakwambia kwamba kumbe malaika, hebu sema malaika wana mvuto. Uwe mwangalifu sana unapojikuta huwezi kulala usingizi kwa sababu ya mtu. Narudia tena, uwe mwangalifu sana unapojikuta yani roho haiwezi kutulia, huwezi kulala, roho inakwenda kupepea tu, tume message. Uwe mwangalifu sana, kwa sababu unaona hawa watu wanaambiwa, hawa binti mabikira wa Lutu. Lutu anasema nitawapa, wanasema a. Na kwa nini wanawataka wale? Wameingia tu leo jioni, mji mzima umejua kwamba kuna watu wa aina fulani. Kuna watu nawaona kabisa, anaonekana ni binadamu, sio. Hebu nikuonyeshe hiki kitu. Yakobo amekabana mieleka na huyo malaika, lakini Biblia inasema kwamba Yakobo akamuona mtu. It doesn't say an angel, ni mtu.
Wakakabana, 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 wakakabana. Mwishowe yule mtu akamuuliza Yakobo, jina lako nani? Yakobo akamuuliza yule mtu, jina lako nani? Yule mtu anamwambia, kwa nini unaniuliza jina? Lakini yule mtu akamwambia Yakobo, wewe jina lako nani? Akamwambia, jina langu bwana, mimi naitwa Yakobo. Akamwambia, basi wewe hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Na sababu yake, kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu. Nimeshindana na Mungu na wanadamu. Maana yake huyu malaika ni Mungu, lakini amekuja kwenye umbo la nini? La binadamu. Kwa hiyo Yakobo amepiga Mungu, amepiga na watu. Kwa hiyo jina lake inageuka, ataitwa Israeli. Na akamwambia nimekubariki. Ndiyo agundua, kumbe alikuwa ni Mungu. Tunaanza kupata picha. Akaenda mbele kidogo, Biblia inasema akakuta kundi la malaika wengi, akasema hii ni jeshi la Mungu, akapaita Mahanaim. Sasa nataka uwe na super understanding. Sema super understanding. Super understanding maana yake hata ofisini kwako unamwangalia mtu sana na unaweza kumfanyia scanning, ukamscan. Jumapili nitakufundisha somo moja linaitwa kuwatundika msalabani, ambalo nitakufundisha namna ya kumpeleka mtu msalabani. Utawasikia Jumapili wanasema kwa nini umenitundika? Watundika mpaka watasema wao, watakutokea. Watakutokea wakuulize kwa nini unanitundika, nimekosea nini? Waambie nimekutundika kwa sababu ulitaka kunitundika mimi. Na hapa tu taarifa in case hajui. Jumapili kuna watu wanatundikwa msalabani. Prepare for impact. Jiandae kwa mazito, tunatundika msalabani. Kwa nini watakuuliza kabisa, kwa nini unanitundika? Mwambie nakutundika kwa sababu ulitaka kunitundika. Yaani mimi unataka kunitundika msalabani, nitaka kutundika wewe afu nalalamika. Kwa hiyo jiandae Jumapili kuwakusanya wote matita matita na kuwaponda kwa pamoja, unawapanga mezani. Baadaye tunasema kila mtu apeleke mtu wake msalabani. Alafu ukienda kuweka tu kwa, utawasikia wamelia, mbona unanitundika? Waambie kwa sababu mlitaka kunitundika mimi. Sasa sema kwa hiyo hawataki binti wa Rutu. Why? Kwa sababu si watu, ni malaika. Wanatakiwa na watu. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe watu wa kawaida wako attracted sana kwa malaika. Unajua hujamfahamu kwa mtu unamfuata sana, yani roho inakuuma, kwa nini jamani, kwa nini jamani anipigii, kwa nini jamani, yani utulii, ulali, yani ulali. Unamwambia mtu mwingine mwache huyo kaka, baba nitakufa nikimwacha. Utakufa, mlizaliwa naye. Wote walionifuata mimi, baba usiponiruhusu niolewe naye basi afadhali nife. Hawapo. Yaani ile ndoa haipo, kwa sababu lile lilikuwa linavutia nguvu fulani ya kutoka kuzimu. Ukiona unakutana na mtu wa Mungu alafu ni kana kwamba yani hamuendani, kuna kitu ndani yako, ni rahisi kujua, very easy. Mimi nikukutana na mtu ana mzigo hata sijauona, roho yangu inakataa. Haikatai kwamba haiwezekani tu, yani haiwezekani tu. Kuna watu sio, lakini uko nao, na dunia imevaa nguo.
Misingi imefungwa nguo. Nishawahi kufundisha somo inaitwa kuivua nguo misingi ya ulimwengu, miaka ya nyuma, kama miaka 20 iliyopita, kwamba the world is camouflaged. It's full of camouflage. What you see on the natural mind, it is not what it is. There are some people you see and you think they are, but they are not people. But they pretend and act as people, as human beings. But literally, they are not. It requires a spiritual eye to recognize and catalyze and understand that he or she is not. Lakini mnazungumza kwenye human frequency, kwenye mawimbi ya kibinadamu, unafikiri ni binadamu, kumbe sio. Ndio maana kila mtu shida yake ilianza na mtu. Mchungaji, mimi tulikuwa tu vizuri ndoa yangu, akaja shemeji, au tulikuwa vizuri, akaja binti wa kazi, biashara ilikuwa vizuri, ikawa hivi, maisha yalikuwa vizuri, ikawa hivi. Inaanza na mtu, kwa sababu wako wakala wa kuzimu wasio mtu, wamevaa maumbo ya watu. Malaika anaweza kuamua kuwa mtu na kila kitu. Sasa wanataka kuvunja mlango, malaika akamshika mkono Rutu akamwambia kaa pembeni, niachie mimi sasa. Malaika akafanya sio kitu gani, watu wakawa vipofu, wale wenyeji wa Sodoma na Gomora. Alafu malaika akamwambia mke wa Rutu, tuondoke. Akamshika mkono Rutu na mke wake, na akamshika mkono na binti za Rutu, wakaanza kuondoka. Biblia inasema Rutu akawaambia wakweze, hebu sema wakweze, wale binti wawili wa